Katika ukumbi wa Regency Hotel hapa jijini Dar es Salaam, na kila kitu kikiwa kinaenda vizuri kweli kweli, na kama unavyotazama hapo ni shughuli ya klabu ya Simba, wana jambo lao kutoka hapa jijini Dar es Salaam, na kama unavyotazama ukumbi umependeza kweli kweli, na kila mmoja akiwa anasubiri nini ambacho kitakachoenda kutokea hapo baadaye. Ni jambo gani hili linaendelea hapa? Ni jambo la naona kuna logo ya Vodacom hapa, lakini tu mbali tu na hilo, na naona baadhi ya viongozi wengine ambao walioweza kuhudhuria katika maeneo haya wapo hapa kwa ajili ya kusubiri nini ambacho kitakachoenda kutokea hapo baadaye. Lakini kuna Instagram ya akaunti ya Simba wamesema kwamba ni tukio kubwa kweli kweli, tukio ambalo halijawahi kutokea katika taifa hili la Tanzania. Je, ni tukio gani hilo? Ni swala tu la kusubiri na ni swala ambalo linalohitaji muda kweli kweli, kusubiri muda ambao utakaotimia kutoka maeneo haya. Ni swala tu la muda kinachoendelea kutoka hapa katika hoteli hii ya Hyatt Regency jijini Dar es Salaam Posta, na kila kitu kikiwa sambamba kabisa. Mwana afisa habari na mawasiliano klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali yuko hapa pamoja na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Iman Kajula, lakini pia namuona mwenyekiti wa wanachama Murtaza Mangungu, namuona pia mwanasheria na naona pia mwekezaji mwasibu yuko hapa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mbele pale kuna kampuni ya mawasiliano nchini Tanzania Vodacom. Nini hilo linaenda kutokea, na ukitazama rangi zao ni rangi ambazo zinazofanana kweli kweli. Ni unaweza kusema kwamba hii ni nembo moja, kumbe nembo mbili tofauti. Ni tukio gani hilo? Wengine wanasema kwamba leo naenda kutangazwa mwalimu, wengine wanasema kwamba wanaweka mkataba pamoja na Vodacom, wengine wanasema kila lote lile ambalo linapaswa kusema hapa, lakini kitu pekee ambacho kitakachoenda kutokea hapo baadaye ni kuweka tu subira, nini kitakachoenda kufanyika na kili yapi ambayo yatakayoenda kuzungumzwa hapa hapo baadaye. Ni swala tu la muda na ni swala ambalo linahitaji uvumilivu kweli kweli, kusubiri nini ambacho kitakachokuja kutokea katika ukumbi huu wa Hyatt Regency jijini Dar es Salaam. Mambo yakiwa mazuri na usajili wa Simba ukiendelea kusajili huko majira saa 7 kamili za mchana wameweza kumtangaza Abdurazak Hamza ambaye huyu aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Namungo pamoja na Mbeya City. Lakini mbali tu na hilo mpaka Simba wanaenda kumsajili mchezaji huyu ni kutokea pale Afrika ya Kusini katika klabu ya Super Sports ya South Africa, lakini pia alishawahi kuihudumia club ya Cape Town City kutoka hapo hapo nchini Afrika ya Kusini. Yapi hayo, kocha ama ni nani? Ni swala tu la kusubiri na ni swala ambalo linahitaji muda wa ziada kweli kweli kusubiri hicho ambacho kitakachoenda kutokea hapo baadaye. Kwa mbali kule namuona Murtaza Mangungu, namuona pia mwenyekiti, namuona mtendaji mkuu Niko Bize pamoja na Ahmed Ali ambaye ni afisa habari na mawasiliano klabu ya Simba. Wote wako hapa wakiwa wako kwa kutulia zaidi kwa kusubiri nini ambacho kitakachoenda kutokea hapo baadaye. Ni swala tu hilo la muda, ni swala ambalo linahitaji subira, linahitaji uvumilivu kweli kweli, kuweka subira katika jambo hili ambalo linaloendelea kutokea hapo baadaye. Waandishi wa habari na wako hapa tayari kwa kusubiri kipi kitakachoenda kufanyika. Ni swala tu la muda, kila mmoja akilizungumza lake na kila mmoja akiweka subira katika hili ambalo linalotokea kwa hivi sasa. BM News TZ tuko hapa kwa ajili ya kukuhakikishia stori zote utazipata kutoka katika chaneli yetu hii ya YouTube channel jijini Dar es Salaam. Tunapatikana pia, tunapatikana Dodoma, tunapatikana Shinyanga, Kagera, Bukoba, huko kote tunapatikana. Tu cha kufanya, nenda katika upande wa subscribe pale ili uweze kupata update mbalimbali na ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na hata zikiwa taarifa za kiburudani zaidi. Weka comment yako hapo, nini ambacho kitakachoenda kufanyika hapo baadaye. Ni swala tu la muda, ni swala ambalo linahitaji subira kweli kweli kutoka hapa jijini Dar es Salaam, katika hoteli hii ya Hyatt Regency jijini Dar es Salaam. Ni jambo kubwa kweli kweli ambalo linaloenda kufanyika hapo, kila kitu kikiwa kinaenda vizuri kweli kweli, na kama unavyotazama hapo ni shughuli ya klabu ya Simba, wana jambo lao kutoka hapa jijini Dar es Salaam, na kama unavyotazama ukumbi umependeza kweli kweli, na kila mmoja akiwa anasubiri nini ambacho kitakachoenda kutokea hapo baadaye. Ni jambo gani hili linaendelea hapa? Ni jambo la naona kuna logo ya Vodacom hapa, lakini tu mbali tu na hilo, na naona baadhi ya viongozi wengine ambao walioweza kuhudhuria katika maeneo haya wapo hapa kwa ajili ya kusubiri nini ambacho kitakachoenda kutokea hapo baadaye. Lakini kuna Instagram ya akaunti ya Simba wamesema kwamba ni tukio kubwa kweli kweli, tukio ambalo halijawahi kutokea katika taifa hili la Tanzania. Je, ni tukio gani hilo? Ni swala tu la kusubiri na ni swala ambalo linalohitaji muda kweli kweli, kusubiri muda ambao utakaotimia kutoka maeneo haya. Ni swala tu la muda kinachoendelea kutoka hapa katika hoteli hii ya Hyatt Regency jijini Dar es Salaam Posta, na kila kitu kikiwa sambamba kabisa. Mwana afisa habari na mawasiliano klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali yuko hapa pamoja na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Iman Kajula, lakini pia namuona mwenyekiti wa wanachama Murtaza Mangungu, namuona pia mwanasheria na naona pia mwekezaji mwasibu yuko hapa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mbele pale kuna kampuni ya mawasiliano nchini Tanzania Vodacom. Nini hilo linaenda kutokea, na ukitazama rangi zao ni rangi ambazo zinazofanana kweli kweli. Ni unaweza kusema kwamba hii ni nembo moja, kumbe nembo mbili tofauti. Ni tukio gani hilo? Wengine wanasema kwamba leo naenda kutangazwa mwalimu, wengine wanasema kwamba wanaweka mkataba pamoja na Vodacom, wengine wanasema kila lote lile ambalo linapaswa kusema hapa, lakini kitu pekee ambacho kitakachoenda kutokea hapo baadaye ni kuweka tu subira, nini kitakachoenda kufanyika na kili yapi ambayo yatakayoenda kuzungumzwa hapa hapo baadaye. Ni swala tu la muda na ni swala ambalo linahitaji uvumilivu kweli kweli, kusubiri nini ambacho kitakachokuja kutokea katika ukumbi huu wa Hyatt Regency jijini Dar es Salaam. Mambo yakiwa mazuri na usajili wa Simba ukiendelea kusajili huko majira saa 7 kamili za mchana wameweza kumtangaza Abdurazak Hamza ambaye huyu aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Namungo pamoja na Mbeya City. Lakini mbali tu na hilo mpaka Simba wanaenda kumsajili mchezaji huyu ni kutokea pale Afrika ya Kusini katika klabu ya Super Sports ya South Africa, lakini pia alishawahi kuihudumia club ya Cape Town City kutoka hapo hapo nchini Afrika ya Kusini. Yapi hayo, kocha ama ni nani? Ni swala tu la kusubiri na ni swala ambalo linahitaji muda wa ziada kwelikweli kusubiri hicho ambacho kitakachoenda kutokea hapo baadaye. Kwa mbali kule namuona Murtaza Mangungu, namuona pia mwenyekiti, namuona mtendaji mkuu Niko Bize pamoja na Ahmed Ali ambaye ni afisa habari na mawasiliano klabu ya Simba. Wote wako hapa wakiwa wako kwa kutulia zaidi kwa kusubiri nini ambacho kitakachoenda kutokea hapo baadaye. Ni swala tu hilo la muda, ni swala ambalo linahitaji subira, linahitaji uvumilivu kweli kweli, kuweka subira katika jambo hili ambalo linaloendelea kutokea hapo baadaye. Waandishi wa habari na wako hapa tayari kwa kusubiri kipi kitakachoenda kufanyika. Ni swala tu la muda, kila mmoja akilizungumza lake na kila mmoja akiweka subira katika hili ambalo linalotokea kwa hivi sasa. BM News TZ tuko hapa kwa ajili ya kukuhakikishia stori zote utazipata kutoka katika chaneli yetu hii ya YouTube channel jijini Dar es Salaam. Tunapatikana pia, tunapatikana Dodoma, tunapatikana Shinyanga, Kagera, Bukoba, huko kote tunapatikana. Tulichokufanya, nenda katika upande wa subscribe pale ili uweze kupata update mbalimbali na ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na hata zikiwa taarifa za kiburudani zaidi. Weka comment yako hapo, nini ambacho kitakachoenda kufanyika hapo baadaye. Ni swala tu la muda, ni swala ambalo linahitaji subira kweli kweli kutoka hapa jijini Dar es Salaam, katika hoteli hii ya Hyatt Regency jijini Dar es Salaam. Ni jambo kutokea hapo baadaye. Ni jambo gani hili linaendelea hapa? Ni jambo la naona kuna logo ya Vodacom hapa, lakini tu mbali tu na hilo, na naona baadhi ya viongozi wengine ambao walioweza kuhudhuria katika maeneo haya wapo hapa kwa ajili ya kusubiri nini ambacho kitakachoenda kutokea hapo baadaye. Lakini kuna Instagram ya akaunti ya Simba umesema kwamba ni tukio kubwa kweli kweli, tukio ambalo halijawahi kutokea katika taifa hili la Tanzania. Je, ni tukio gani hilo? Ni swala tu la kusubiri na ni swala ambalo linalohitaji muda kweli kweli, kusubiri muda ambao utakaotimia kutoka maeneo haya ni swala tu.